Hali gani mtazamaji ambaye unatizama TV yako wakati huu, karibu sana katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya 44 ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania, maonyesho maarufu kama Sabasaba. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukufanya wewe ushiriki vilivyo katika maonyesho haya kupitia kipindi hichi cha Sabasaba Special, ambapo tunaenda kwa muonyeshaji mmoja hadi mwingine, lengo na wewe uweze kufaidi, uweze kushiriki maonyesho haya. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga, niko na mwenzangu Kwa pamoja, kwa niaba ya Ndalini Media Solution, basi kana sisi uweze na wewe kufaidi maonyesho haya ya Sabasaba.
Beatrice John.
Mtazamaji unayetazama kipindi hichi cha Sabasaba Special, tupo kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa siku ya leo nimepata nafasi ya kuweza kutembelewa na viongozi wa juu kabisa kutoka kwenye Jeshi la Ulinzi na Usalama nchini Tanzania. Tunaenda kuzungumza naye ajitambulishe na atuambie anaonaje maonyesho ya mwaka huu, hususani banda la Wizara ya Fedha na Mipango lilivyojipanga, mambo mbalimbali ya msingi ambayo yako hapa. Tumeona kuna vyuo ambavyo vimekuja na vitu mbalimbali, vyote atavisema. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Meja General Ingram, ni mkuu wa Jeshi la Anga. Kwa hapa nimekuja kumwakilisha mkuu wa majeshi katika maonyesho haya ya biashara ya 44 ya mwaka huu, ambapo jeshi limeweza kupewa mwaliko wa kuja. Hivyo leo nipo kama mwakilishi wa jeshi katika ule mwaliko ambao mlikuwa mmeutoa. Mpaka sasa hivi kwa ujumla maonyesho namna yalivyo ni maonyesho yako vizuri. Nimetembelea hili banda la Wizara ya Fedha, liko vizuri kwa sababu ndo uti wa taifa. Bila fedha kupatikana, ina maana nchi haiwezi kufanya mambo yake vizuri. Tumetembelea mahali ambako mipango ipo, fedha, budget nini. Kwa hiyo shughuli nzima za nchi nzima zinategemea wizara hii. Mimi nawatakia utendaji mwema ili taifa liweze kwenda mbele kulingana na kasi ya Mheshimiwa Rais, ambayo nafikiri ndio hiyo imetuwezesha hata kuingia kwenye uchumi wa kati kabla ya miaka 5 kufikia. Ni kutokana na juhudi zenu na ubunifu mbalimbali ambao taifa linalifanya.
Asante, tunashukuru.
Niwatake muendelee tu katika juhudi hilo ili kuweza kuliimarisha zaidi ukusanyaji wa mapato. Asanteni.
Asante. Labda kidogo zungumzia ubunifu ambao umeuona ndani ya banda hili. Tunaona kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zimekuja zikiwa na ubunifu, lengo ni kuisaidia serikali kuweza kuongeza kipato.
Mimi ambapo nimefurahika ni pale ambapo pa namna ya kucontrol mapato. Mapato yanavyoingia, kwamba wakati huo huo yanajionyesha yameingia. Hivyo zile fedha ambazo labda kulikuwa na loopholes za kuweza kupotea potea, sasa hivi itakuwa hakuna, na ndio maana zimetuwezesha kufika hapa kwamba kila kinachopatikana kinajulikana wapi kimeingia. Baada hapo kitaenda kutumika. Naambiwa kuna mfumo mwingine ambao unaandaliwa wa namna kuja kuanza kuona yale matumizi namna ambavyo yanatumika. Hivyo tutajua kinachoingia kimeingia kwa utaratibu gani, na wakati wa kutoka vile vile kimetoka na utaratibu upi. Hivyo katikati hapa ina maana kuna kitu kitakuwa kimefanyika ambacho taifa kitalisaidia kwenda mbele. Asante.
Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, bado tupo kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango na tunazungumza na mwenyeji wetu ambaye yeye hasa ndiye ambaye anatukaribisha sisi humu ndani na kututembeza banda moja na banda jingine na kutuambia kila mkakati uliopo katika kila banda ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango. Karibu sana.
Asante. Kwanza niwapongeze Watanzania wote kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwamba sasa hivi tunaona watu wanachangamkia kulipa kodi na kudai risiti. Hili ni jambo ambalo sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tunawashukuru Watanzania ambao wametufanya tuwe hivi tulivyo. Sisi kama Wizara ya Fedha, kama ninavyosema wakati mwingine, ni kwamba ndo moyo wa nchi hii, kwa maana kwamba unahusika katika makusanyo na kusimamia matumizi ya fedha za serikali. Lakini leo kama ulivyoona, tumetembelewa na wageni wengi mashuhuri, akiwemo balozi wa Ujerumani hapa nchini anaitwa Regine Hess, lakini pia tumetembelewa na Meja Jenerali anaitwa George Ingram ambaye tulikuwa naye, tumepata muda wa kuzunguka naye katika banda letu na tumejisikia fahari kama wizara kwamba tumepata uongozi na wageni wakubwa namna hii ambao wameona jinsi tunavyofanya shughuli zetu, tunavyosimamia sera za kiuchumi, tunavyosimamia mipango mbalimbali ya kitaifa na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na wao kama ulivyowasikia wanazungumzia jinsi gani walivyokuwa na imani na serikali hii na jinsi tunavyofanya mifumo yetu ya kifedha ambayo inasaidia sisi kukusanya vizuri mapato ya serikali. Lakini pia tumewaeleza kwamba huu mfumo wa GPG tunaweza kuona shilingi inayoingia kila dakika, kila saa na kila mwaka, kila mwezi tunaona sisi. Kwa hiyo hii mifumo hii imetusaidia sana kama wizara kuweza kujua na kupanga mipango yetu ya maendeleo, kwa sababu huwezi kupanga matumizi ya fedha kabla hujaangalia mapato yake. Kwa hiyo mfumo wa GPG huu Ni mfumo ambao kwa kweli umeleta manufaa makubwa na mapinduzi makubwa katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kama tunavyosema. Lakini kizuri sana ambacho nataka kuwaambia Watanzania kwamba tuna mfumo mwingine ambao tumeuunda unaita MUSE. Huu mfumo unaitwa MUSE kwa sababu tumeona sasa tunakusanya mapato, lakini tunataka tuangalie matumizi yake yanakwendeje. Kwa hiyo kama taasisi kwa mfano ilipanga bajeti kwamba inataka kutumia milioni 200 katika kufanya manunuzi fulani, ule mfumo ule unaangalia sasa kwamba wewe unataka kutumia milioni 350 kwa mfano, na wewe ulipanga kutumia milioni 200, mfumo unakataa kwamba uweze kutumia hizi hela kwa sababu kwanza hukuzipangia bajeti. Kwa ni mfumo mwingine ambao unakuja kuleta mapinduzi makubwa sana ya kusimamia mapato na matumizi ya serikali. Kwa hiyo MUSE inakuwa ni mwarobaini sasa wa matumizi mabaya ya serikali ambayo haya katika mipango. Maana tunaona CAG wakati mwingine anasema matumizi yamefanyika ambayo yako nje ya bajeti. Kwa hiyo sasa tunataka kudhibiti mambo hayo kwa taasisi zetu na mashirika yetu na wizara zetu ambazo zinatumia fedha za walipa kodi. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha, na kikubwa zaidi ni kwamba hii mifumo yote inatengenezwa na wataalamu wetu wa ndani ambao tunahusisha taasisi mbalimbali za kiusalama, taasisi za pale wizarani kwetu, watu wa Benki Kuu na watu wengine wengi mbalimbali ambao ni wazalendo wa Kitanzania. Hawa ndio wanaotengeneza hii mifumo. Lakini pia hapa kuna taasisi zetu. Taasisi zetu hizi zimefanya kazi kubwa sana ya mapinduzi. Kwa mfano watu hapa wanazungumzia masuala ya utafiti. Huwezi kufanya jambo lote la maendeleo kama hujawa na programu nzuri za utafiti. Kwa hiyo vyuo vyetu vilivyopo hapa IFM, TIA, IAA, make vyuo vya Arusha, kuna chuo cha uhasibu cha Dar es Salaam na chuo cha usimamizi wa fedha. Hivi vyote hivi vina chuo cha mipango. Hawa wote wana program maalum ambazo wanazifanya zile za kufanya utafiti. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika kupitia utafiti huu ambao pia unaendana pia na ubunifu, tunaamini kabisa kwamba tutatoa wataalamu wazuri kupitia Wizara yetu ya Fedha na Mipango ambao ndio wanakuja kusaidia sasa kusimamia masuala ya uchumi. Tunataka tupate wachumi ambao wamebobea. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo bila kubobea pia katika masuala ya utafiti. Pia kuna mafunzo hapa ya AIA ambao wao wanatoa program pia za mafunzo ya kijeshi, utawala wa kijeshi na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kabisa wizara hii ni kubwa, ni wizara ni kubwa na ina taasisi nyingi nyeti ambazo zinamsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kusimamia uchumi wa nchi hii na kujenga nidhamu hii ya matumizi ya fedha za umma. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunamshukuru Mungu na pia tunawashukuru ninyi Ndalini Media ambao nyinyi mna tusaidia kuelimisha wananchi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana.